Ore ake tenedol ajo etupukuo shida netumoki aipirio.
Baadhi ya wanawake hao wameiomba serikali kusimamia sheria ya ardhi kikamilifu ili iweze kuwasaidia hivi sasa na kuwabana waume zao ambao wanauza ardhi na hata nyanda za malisho na kuachia changamoto.
Ore ake tenedol ajo etupukuo shida netumoki aipirio.
Ikitokea shida, niwe niko mjamzito, niwe ninanyonyesha, niwe niko nyumbani, ikipigwa wangu wa baba wanakimbia, matatizo yote ninabaki kwangu mimi na watoto wangu.
Tukiweza kusimama kwenye haki na sheria ya msingi, tutaondokana na hili, kwa sababu migogoro tuliyokuwa nayo ni migogoro ya vitu viwili ambazo ndiyo msingi wetu, mifugo na kilimo.
Lakini tukiweka mkazo wa sheria kwamba wewe ubaki eneo la kilimo, wewe ubaki eneo la malisho, na hata mtaalamu wa kilimo alivyokuwa anasema hapa kwamba hakuna sababu ya kuingiza mifugo kwenye eneo ambalo limetengwa ili uzalishaji wa eneo dogo la kilimo uwe mwingi zaidi, itumike.
Kiongozi wa mila ya jamii ya kifugaji Maasai Laigwanan Aman Abraham hapa anaeleza njia ya kukabiliana na changamoto ya kuuza ardhi na hata nyanda za malisho Kiteto.
Maeneo hayo tunayaomba serikali yatupimie maeneo hayo, kwa sababu siku hizi kuna uvamizi, kuna uhaba wa ardhi katika wilaya yetu ya Kiteto.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga anakiri kuwa Kiteto kuna migogoro ya ardhi na ambaye inampa changamoto kubwa kuitatua, akisema upande wa wakulima huwa hawana uwakilishi makini tofauti na wafugaji.
Migogoro. Sasa hii migogoro namna pekee ya kuitatua ni kukutana, hasa wakulima ambao huwa hawana uwakilishi, yani ambao mnauona kutoka juu mpaka chini. Huwa mnanipa tabu, mwakilishi wa wakulima, si ndio? Huwa mnanipa tabu namna ya kuwapata, yani uwakilishi wenu ninyi umekaaje? Ukitaka wafugaji, yani very easy, unawapata.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.